Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo wasanii wameamua kuvifanya sasa hivi kwa juhudi sana ni issue ya kugombea au kutangaza nia ya kugombea nafasi serikalini hususan katika mambo ya ubunge. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kuna watu hapa walikuja wengi sana wakawa wanaenda kuchukua form. Tumeona wasanii wengi sana wameenda kuchukua form za kugombea ubunge. Tumeona mpaka Doto Magari ameenda kuchukua form, Mwijaku, Baba Levo, wakina kama namkumbuka vizuri yule jamaa ni mwigizaji mmoja hivi wa comedy, huyu anafahamika kwa jina la Mkojani. Mkojani naye pia ameenda kuchukua fomu. So kwa kifupi ni kwamba macelebrity wengi sana wameenda kuchukua fomu za kugombea nafasi ya ubunge. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba kuna watu wengi sana wakaja wakawa crush, yani wakaona kwamba sio sahihi kwamba mtu ukiwa na followers wengi basi uhisi kwamba wewe unaweza ukafiti kuwa kiongozi katika moja kati ya safari, katika moja kati ya nafasi kubwa tu serikalini. Unajua kwamba wabunge ndio wanaotengeneza sheria, budget zinadiskasiwa bungeni. Sasa mtu tu from nowhere au kila mtu akiwa na followers anaona ngoja na mimi pia nikachukua ubunge, ni kitu ambacho kinawachaga watu wengi sana hoi. Tumeona mpaka Romy Jones naye pia amechukua ubunge bwana, amechukua form, sorry, amechukua fomu ya kwenda kugombea nafasi hiyo ya ubunge. Sasa hicho kitu kimefanya hisia za watu wengi sana zimeibuka, watu wengi sana wamezungumzia hilo swala. Umeona, tuliona hata Mr. Mwanya naye pia pamoja na kuwa chale chale na nini, lakini at the end of the day katika hii issue aliamua kuwa serious na kutoa maoni yake kwamba ukiwa na followers wengi haimaanishi kwamba wewe unafaa kuwa kiongozi. Umeona bwana, Mr. Mwanya aliandika bwana mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba bwana, vi followers kidogo tu Insta umeshaenda kutangaza nia ya kugombea ubunge na udiwani. Mr. Mwanya akaendelea hapa chini akasema kwamba yani unakuta mtu hajui vyema siasa na wala hana historia nzuri na hiyo sehemu, yeye ni wakwenda kweli kuchukua, yeye ni wakwenda kweli kugombea kigezo, ameona kwamba ni kigezo cha kwenda kugombea nafasi ya ubunge kisa tu yeye ana followers Instagram wengi, ana followers wengi mtandaoni, au mnajua kwamba na walio ndani ya chama, au mnajuana na walio ndani ya chama au watu wenye uwezo wa kushinikiza ajenda za kisiasa. Wananchi wanataka watu wa kuwasemea, kuwapambania na kuwatatulia shida zao katika jamii. Acheni mzaa, acheni kutafuta kiki, acheni kuleta utoto kwenye mambo serious, acheni tamaa na uchu wa madaraka. Ameandika hivyo Mr. Mwanya. Sasa hii tukaona pia watu wakairudisha pia kwa Harmonize, maana na yeye pia alitangaza kwamba ana nia ya kwenda kugombea nafasi ya ubunge huko Tandahimba, kutokana na kwamba hii issue yeye ilimkuta tokea miaka 4 au 5 iliyopita, kwa sababu Mheshimiwa Rais Magufuli alishawahi kudokeza au alishawahi kupendekeza kwamba Harmonize agombee, apewe nafasi ya ubunge huko Tandahimba. Umeona, lakini tunafahamu kwamba mheshimiwa pale alikuwa anazungumza kama tu kufurahisha watu. Unajua sometime lazima kuwe na masiara ili watu wa pay attention and then uendelee kuongea na vitu, uendelee kuongea vitu serious. Hizo ni zinaitwa communication skills. Unaelewa? Ukiwa kama kiongozi, hata ukiwa mwalimu, lazima uwe na kitu kinaitwa communication skills. Ukiona wanafunzi wameanza kusinzia, unaongea kibonzo, watu wanacheka and then unarudisha kwenye pindi. Umeona? Hata waheshimiwa wakubwa sana kama unasikiliza hotuba za mheshimiwa baba wa taifa, utaona kwamba anawachekesha sana watu. Lengo pale ni very simple, kwamba anataka apate attention yako, yani utulie umsikilize. Akiona watu wanasinzia, anaongea kitu watu wanacheka sana and then wanatulia, wanamsikiliza, anaongea point. Umeona, wanapiga makofi. Anaendelea kuongea, akiona tena watu wamezubaa, anaongea tena kitu ambacho kinawachekesha, alafu anawarudisha tena. Umeona, yani hizo ni communication skills watu wachache sana wako nazo. Umeona, kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli naye pia alikuwa anatumiaga hiyo trick, kwa akazungumzaga hilo swala. Sasa Konde akachukulia serious, anataka kwenda kugombea kweli nafasi ya ubunge, lakini at the end of the day tukaona kwamba watu wengi sana wakazungumzia hilo swala, akiwemo hata OSTAZ Juma na Musoma alimshauri Harmonize kwamba yeye tunataka apate mafanikio makubwa, apeleke industry ya mziki wa Bongo Flava kimataifa, aachane kwanza na mambo haya ya uongozi kwa sasa hivi. Yeye bado kijana mdogo, nafasi anayo, lakini sasa hivi anaweza akafocus kwanza na swala zima la mziki.
Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapo msikilize OSTAZ JUMA alichomshauriji Harmonize.
Samaki na sangala, samaki ndio sangala, sangala ndio samaki, lakini mimi nakula samaki na sangala. Okay. Kwa maendeleo tuliokuwa nayo sasa hivi kimuziki Tanzania, kwa wanaofanya vizuri, baadhi ya watu ama sisi tuliamini ya kwamba sasa hivi muziki wasanii wetu wa Tanzania, Harmonize, Rayvanny na wengineo wanaingiza pesa nyingi sana kuliko hata wanazoingiza wabunge. Hivyo tunaamini kwamba wasanii mna mkwanja mkubwa kuliko hata wabunge, lakini sasa tusitaki kuamini kwamba ina maana wabunge wana pesa nyingi kuliko wasanii wanaofanya vizuri, kwamba wabunge wana pesa kuliko wasanii wanaofanya vizuri. Hapana, si kwenye muziki. Najua hizo pesa unazopata kwenye muziki utawahudumia wanang'wang'wana kwa pesa za muziki, sio mpaka uwe mbunge. Wewe ni mtu. Kwa hiyo Harmonize, wewe ni msanii ambaye taifa linakutegemea, taifa la Tanzania linakutegemea sana, si taifa la Tanzania tu, East Africa na Afrika inakutegemea. Tumsapoti mama yetu Samia Suluhu Hassan, tusapoti CCM, lakini sisi tusiingie ndani ya siasa kwamba tunagombea mara fulani. Ina maana muziki tutakuwa tumeupoteza, tunaupoteza muziki kwa sababu ubunge ni unatakiwa uumize vichwa na baadaye utasaidia wanang'wang'wanda mpaka waridhike watu wanawang'wanda, lakini sana pia mashabiki wanataka uumize kichwa, utunge nyimbo bora zifike duniani. Kwa hiyo nafikiri Harmonize usi still katika mambo ya muziki, fanya muziki bora, fanya muziki mtamu, fanya muziki mzuri. Wananchi, mashabiki zako tunakutegemea na tunakupenda sana.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza OSTAZ JUMA na MUSOMA, na akatilia mkazo katika caption akaandika kwamba bwana, huu ndio ushauri wangu kwa Harmonize, mwanamuziki namba 1 Afrika na Afrika Mashariki na Afrika baada ya Burna Boy. Umeona bwana? So baada ya hapo ni kwamba tukashuhudia kwamba Harmonize akafanya maamuzi pia ambayo yana relate na hiki alichokizungumza OSTAZ JUMA na MUSOMA. Kwa hiyo Harmonize akaja akaweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba nimepitia sheria za kamati na maadili ya chama pamoja na bunge. Sio Simoni Konde Boy, maana hata kusema bombo kradi sitoruhusiwa. Niwapongeze wana CCM mliojitoa kutangaza nia ya kugombea nafasi tofauti tofauti, especially vijana. Dini yenye wafuasi wengi ujue imekubalika. Tandahimba, chagueni kiongozi bora atakayemsaidia Mama Samia kwa miaka 5 ijayo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, which means kwamba Konde ameamua abwage hayo mawazo ya yeye kuwa kiongozi kule Tandahimba kama mbunge. So it is what it is. Ukiwa kama mdau unazungumziaje maamuzi hayo ambayo Harmonize ameyafanya? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.